Diamond aendelea kulitumia ama kulikuza zaidi jina lake, na of course kupitia yeye ndiko ambako wengi zaidi amekuwa akiendelea kuwashika mkono na kufikisha pale ambako wanatakiwa kufikisha. Lakini amekuwa ni mwanamuziki anahitajwa kuwa na endorsement nyingi zaidi, lakini vile vile kuwa ni mwanamuziki ambaye anamiliki ubalozi wa vitu vingi sana Tanzania pamoja na Afrika Mashariki. Sasa hii imekuwa ni kubwa kuliko zaidi kipindi ambacho kimekuwa kikifanya vizuri zaidi, tukizungumzia kwenye stand up comedy ambacho kinafahamika kama Cheka Tu, ambacho kimekuwa kifanya vizuri zaidi kwa hivi sasa Tanzania. Ukiangalia kwa hizi wiki mbili tatu tayari kimealika watu mbalimbali ambao ni wachekeshaji ambao wamekuwa wakija Tanzania kwa ajili ya kipindi hicho cha Cheka Tu. Mwanzoni ilikuwa inaonekana ni support ambayo Diamond alikuwa akipea, lakini mwisho siku Diamond ndio mmiliki halali kabisa wa kipindi hichi ambacho kinakwenda kwa jina la Cheka Tu. Mara nyingi tulikuwa tunafahamu CoyMzungu ndo alikuwa ni mmiliki, lakini kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz, kupitia bio yake ndio kwa ambako ameamua kunyosha maelezo halisi zaidi na kuelezea kwamba sasa hivi yeye ndio ambaye anamiliki kipindi hiki cha Cheka Tu ambacho kinafanya vizuri zaidi Tanzania na kinakuwa kikielekea kufanya vizuri zaidi ndani ya Afrika Mashariki. Diamond ameandika yeye ni founder, lakini vile ni the CEO na MD of Wasafi, nazungumzia WCB, alafu Wasafi TV, Wasafi FM pamoja Cheka Tu pamoja na Zoom Extra Production. Hivi ni vitu vingi ambavyo Diamond ameviandika. Hapo awali ilikuwa ni hivi tu kasoro Cheka Tu. Sasa inaonekana huenda kuanzia kipindi ambako Cheka inaanza kuonekana kupitia Wasafi TV ndiko ambako Cheka Tu ilianza kuwa ndani ya umiliki halali kabisa ya mwanamuziki huyu ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Vipo vitu vingi ambavyo tayari vilisha kuzungumziwa hapo awali kwamba huenda Diamond Platnumz sio mmiliki halali kabisa, lakini kwamba ni mwanamuziki ambaye anakuwa chini ya mtu fulani, yani kwamba kuna mtu anapokuwa ambaye anamiliki hivi vitu, lakini Diamond ndio ambaye jina lake linakuwa likisikika. Lakini katika vitu ambavyo ameendelea kuvimiliki zaidi, hii inaendelea kutupa nguvu kuamini kwamba huenda hata vile ambavyo watu walikuwa kidisa miliki Diamond, lakini jina lake linatumika, vikawa vyote viko chini ya mwanamuziki huyu ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Wasanii wengi sana wamekuwa na endorsement, lakini huenda endorsement zao zimekuwa siri kubwa sana, jambo ambalo linafanya hata wao kuto kufanya vizuri zaidi. Sasa hivi Cheka Tu kipindi ambacho kinafanya vizuri sana, kipindi ambacho Wasafi imekuwa ikiipatia promotion kubwa zaidi, na kumbe vile Diamond Platnumz kama mmiliki amekuwa akiendelea kuipromote zaidi, kuifikisha sehemu ya juu sana, tukizingatia bado kwenye swala zima la uchekeshaji katika Bongo Tanzania bado hatujafikia kwenye zile levels kubwa zaidi kama nchi ambayo ni Kenya, ambao wao wako vizuri zaidi. Sasa kupitia Diamond Platnumz, kama vile ambavyo tayari ameweza kwenye mziki, ameweza kwenye WCB Wasafi katika kusimamia wanamuziki wake, ameweza kupitia Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. Inaaminika zaidi hata kupitia hichi cha Cheka Tu itakuwa ni miongoni kitu ambacho Diamond atakisimamia vizuri zaidi na kukifikisha kwenye sehemu kubwa zaidi. Ikiwa 2021 tu ni moja ya trial ambayo tayari inaonekana ndani ya Diamond Platnumz imekuwa ni kitu ambacho kinafanya vizuri zaidi. Sasa kama unakumbuka mtu ambaye alikuwa akihisiwa ama mtu ambaye alikuwa akimiliki Cheka Tu ambaye anafahamika kama CoyMzungu, kwenye kipindi cha mwisho kupitia Cheka Tu ambacho Diamond Platnumz aliweza kumzawadia aina ya gari ya Crown, na mwisho siku ilionekana kuwa ni bonge moja la zawadi ambayo Diamond aliweza kumzawadia. Wengi tulitafsiri ni kama Diamond alifanya kwa ajili tu ya kusupport kipaji cha kijana mwenzie, lakini hapa ndiko ambako hata picha halisi inaendelea kupatikana kwamba Diamond alifanya hivi kwa sababu huyu ni mtu ambaye ni mfanyakazi wake ama ni mtu ambaye anakuwa akionyesha juhudi nyingi zaidi ama juhudi kubwa zaidi miongoni mwa wale wafanyakazi wake wengine, kama kawaida ambavyo amekuwa akifanya kwa baadhi ya watangazaji wa Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. Basi hata kwa CoyMzungu alikuwa tu ni mfanyakazi wa Diamond ambaye Diamond alihisi anastahili zaidi kupewa motisha kutokana na kazi ambayo yeye amekuwa akifanya kupitia kipindi hichi ambacho kinafahamika kama Cheka Tu. Na kufahamika kama kuko chini ya Diamond, kwa vile Diamond tayari amekiweka wazi kwamba hichi kitu kiko chini yake. Tayari imeshatoa platform kubwa zaidi ya watu mbalimbali ambao huenda walikuwa hawakifahamu kipindi cha Cheka Tu kuweza kupata nafasi ya kukifuatilia, lakini vile vile hii ni kama kujitangazia biashara yake nje hata ya Tanzania, yani nje kabisa ya mipaka ya Tanzania, watu mbalimbali kufahamu kwamba Diamond vile vile amekuwa ni mmiliki wa Cheka Tu, basi ni mtu ambaye anamiliki kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo tayari amekuwa akiendelea kutanua zaidi katika tasnia ya burudani kutoka kwenye muziki ambao amekuwa akifanya kupitia kusimamia watu kupitia Wasafi, lakini vile kuja kwenye swala zima la media production ambayo ni burudani hapa kupitia Wasafi TV pamoja na Wasafi FM, lakini vile kuja kwenye swala zima la production hapa tunazungumzia kupitia Zoom Extra ambayo Diamond Platnumz tunaona kabisa kupitia Zoom Extra amekuwa akifanya vitu vikubwa zaidi, kumekuwa na utofauti mkubwa sana kazi mbalimbali za kimziki ambazo zimekuwa zikifanywa chini ya Zoom Extra. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Diamond alileta hii challenge, na Sasa hivi kupitia Cheka Tu ni miongoni mwa kitu ambacho Diamond anahitaji support kubwa zaidi na anahitaji kuonesha zaidi namna vile ambavyo anaweza kufanya kama vile ambavyo Tale alivyofanya kwenye baadhi ya vitu ambavyo nimekutajia hapo awali. Sasa tukiangalia miongoni mwa vitu ambavyo vimeandikwa hapa ikiwemo Zoom Extra, jambo ambalo lilikuwa na kashikashi kwamba huenda ikawa sio chini ya Diamond Platnumz, licha ya kwamba Diamond bado ameiacha hii kwenye bio yake kwamba yeye ndo mmiliki wa Zoom Extra kama alivyoandika founder, CEO pamoja na managing director wa Zoom Extra. Sasa Harmonize kwenye miongoni ya interview ambayo aliifanya pa mwisho wa siku alielezea kwamba Zoom Extra iko chini yake na kwamba Diamond Platnumz sio mwanzilishi wala sio mmiliki halali kabisa wa Zoom Extra. Hichi chote ambacho kinaonekana ni yeye ndiye ambaye alikiweza kukianzisha. Sasa baada ya Diamond kuongeza Cheka Tu, wengi tuliamini kwamba huenda kama ni kweli sio chini ya Diamond Platnumz, basi huenda angekuja kuibadilisha kupitia bio yake hata kujionyesha kwamba yeye sio mmiliki halali kabisa wa Zoom Extra Production ambayo iko chini yake na inakuwa ikifanya kazi zaidi chini ya Director Kani. Kwa hiyo aidha hapa kuna mambo ya kimahesabu zaidi hayajakaa sawa aidha kati ya Harmonize pamoja na Diamond, na hili swala ambalo linabidi likae chini kwa pande zote mbili ili waweze kutafuta namna ambavyo wanaweza wakasuluhisha zaidi, kwa sababu kwa Harmonize amekuwa kidai zaidi kwamba amehusika kwa namna nyingi zaidi kumleta Director Kani, kununua vifaa mbalimbali, lakini vile kuifanyia hiyo shughuli. Lakini vile kwa upande mwingine Harmonize alidis hadi kupitia Wasafi FM pamoja na Wasafi TV kwamba hizi zote anaweza kawa ni mtu ambaye ana umiliki wake mkubwa tu, hapa akizungumzia kwenye baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vikipatikana kupitia Wasafi FM pamoja na Wasafi TV. Hapa nazungumzia vitu kama mic, vitu kama cameras na vingi zaidi Diamond Platnumz ambavyo yuko navyo sasa hivi kupitia Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. Kwa mujibu ambavyo Harmonize alielezea ni kwamba ni vifaa ambavyo yeye tayari alivinunua maalum kabisa kwa ajili ya kutumia kwenye TV yake pamoja na radio yake ambayo yeye alikuwa na lengo ya kuifungua. Kwa hiyo ukimsoma Harmonize ni kama anadai lengo la Wasafi TV pamoja na Wasafi FM ilikuwa ni kama idea yake hivi, lakini Diamond Platnumz mtu ambaye alikuwa na pesa zaidi kwa akatumia vifaa vya mwanamuziki Harmonize, lakini mwisho siku ikaonekana kama Diamond akatoka mapema zaidi kwa swala zima la media production kabla ya mwanamuziki Harmonize. Lakini vyote vitatu viko chini ya bio Diamond Platnumz, na akiwa anaelezea kwamba yeye ndiyo msimamizi, yeye vile vile ndiyo kiongozi, lakini vile vile yeye ndiyo mmiliki sahihi zaidi wa vitu vyote hivi ambavyo yeye amekuwa akiviandika kupitia ukurasa wake huo wa Instagram. Mafanikio makubwa sana ambayo ameyapata katika vitu vyote hivi ni namna ambavyo amekuwa akivitangaza. Kitu kikubwa zaidi ambacho Diamond amekuwa akifanya na kuonekana kuwa ni mtu ambaye ni multipurpose ni kwamba licha tu ya kuwa ni mwanamuziki, lakini amekuwa akijigawa vizuri zaidi katika kufanya vitu vingine vizuri. Ukizingatia Diamond ni mwanamuziki, swala zima la kuongoza media ni kitu ambacho kwake huenda kilikuwa kigeni zaidi, lakini kuingia tu kwenye media tayari Diamond aliweza kuleta tofauti mkubwa sana ambao tayari ulileta changamoto kwa wengine ambao tayari walikuwa ni wamiliki wa media, lakini hakuweza kuleta hizi tofauti ambazo Diamond aliweza kuzileta kupitia Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. Na hivi sasa tukitaja Wasafi TV kuwa ni media kubwa zaidi Tanzania na Afrika ambayo imekuwa ikilinganisha na media zingine kubwa zaidi kama MTV, Sound City pamoja na Trace. Kwa hiyo tayari ni kiwango kikubwa ambacho Diamond ameweza kukitimiza ndani ya muda mfupi kabla vile ambavyo hakuingia hivi vitu havikuwahi kutokea. Lakini vile kupitia Wasafi WCB Managing Director ama CEO ama founder Diamond Platnumz ameweza kuisimamia vizuri zaidi shughuli nzima ya wanamuziki chini ya Wasafi. Kila mwanamuziki chini ya Wasafi amekuwa na mafanikio makubwa zaidi, na hii inaonekana kwamba Diamond amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wameinua vijana wengi zaidi ambao walikuwa na ndoto kufikia sehemu fulani, lakini mwisho siku hakuweza kupitia WCB ambako amekuwa akisimamia vipaji mbalimbali, ndiko ambako Diamond Platnumz ameweza kufanya wanamuziki wengi zaidi kuwa mastaa kama yeye vile ambavyo alivyokuwa. Lakini kupitia Zoom Extra ambayo hii imekuwa ikifanya vizuri zaidi kwa upande wa kutengeneza video mbalimbali za wasanii, na hivi sasa inaweza ikatajwa kuwa ni miongoni mwa production kubwa zaidi barani Afrika, ikiwa sasa hivi Diamond Platnumz video zake nyingi ambazo huenda kwa zamani zilikuwa zikifanywa na South Africa zimekuwa zikifanyika hapa hapa Tanzania chini ya Zoom Extra Production. Na tayari wanamuziki wengine mbalimbali nje ya collab WCB wamekuwa wakifanya kazi zao ama wakitumia kazi zao kupitia Zoom Extra Production. Kwa hiyo ni kiwango kubwa zaidi ambacho Diamond amekifikia. Na Cheka Tu ambayo kwa tangu tufahamu Diamond kwanza kuisimamia kupitia Wasafi TV inakuwa ina miezi michache tu, lakini tayari imekuwa ikifanya vitu vikubwa zaidi, ikiwemo kuweza Mchekeshaji maarufu zaidi barani Afrika akiwa anatokea Kenya ambaye anafahamika kama Eric Omondi. Yeye vile kwa mara kwanza aliweza kufanya show kubwa zaidi kupitia Cheka Tu ndani ya 2021, na wengi zaidi wameendelea kuonekana kutoka Kenya kuja Tanzania kupitia kipindi hicho hicho cha Cheka Tu, jambo ambalo hapo awali ilikuwa inaaminika Tanzania ama huenda tasnia ya uchekeshaji ilikuwa haina soko kubwa zaidi, lakini kupitia Diamond ndiko ambako ameweza kuhakikisha hii nayo imepata soko kubwa zaidi na imekuwa ikikubalika na watu wengi zaidi. Kwa hiyo kwa hivi sasa inawezekana kaa CoyMzungu iko chini ya Diamond Platnumz kama vile ambavyo vingine vipo chini ya mwanamuziki huyu Diamond Platnumz. Kinacholengwa zaidi kwamba isije katokea mitikasi kama vile ambavyo ilitokea kwa Harmonize pamoja na Diamond kudai kwamba vile ambavyo Diamond anajimilikisha Sum Extra sio ya kwake. Kwa hiyo inaaminika hata kwa Cheka Tu ambayo ilikuwa chini ya CoyMzungu sasa hivi iko chini ya Diamond Platnumz, basi huenda kuna mambo ya kisahihi zaidi ya kisheria yamepitishwa chini mpaka Diamond kuja kuiandika kupitia bio yake na kuaminisha kabisa yeye ndio mmiliki halali kabisa wa Cheka Tu. Nini comment yako? Usisahau kudondosha comment bila kusahau kusubscribe pamoja na kugonga kupitia YouTube channel yako.